Yes, because it is what it is. Na wamekubali kusema okay, wacha tufanye namna hiyo, lakini tutapangana vizuri. So we must brand our tea, do more value addition. Mtatueleza as practitioners kama kuna sehemu mnataka tu adjust sheria kidogo. Wabunge ni hawa. We have two committees, very committed people. I must speak for them. They are actually like trade unions for farmers. Wanafanya kazi ya wakulima pale ni kama wanalipwa. Lakini mimi naona kama wanalipwa mshahara, yani ile ya bunge sisemi. So nataka niseme asante sana kwa hiyo maneno yote, na wacha nimalizie kwa kusema, unajua kuna watu za zingine wanashangaa mbona mimi nasukuma sana hii mabadiliko ya Kenya. I have a reason. Kwanza tumechelewa. Tumechelewa tukihangaika hapa na vitu mambo madogo madogo. We don't have time. Unajua kuna watu wengine wananiambia, oh, hii umefanya ya elimu ni ngumu, sijui hiyo ingine ya affordable housing ni ngumu, sijui nini ile ni ngumu, ya SHA ni ngumu, ungengojea ingine ufanye huko second term, sijui nini. Iko time ya kungojea. We are already, Korea ilituacha zamani. Singapore left us a long time ago. They have an economy. Tuko the time ya kungojea the next year. We don't have time. Let us do what we can do now. Kama itabaki ingine itafanywa kesho. Number 2, unajua mimi nimepata nafasi and a very unique one. Number 1, wale walinitangulia wengine walikuwa wazee, mimi si mzee. I'm a young person. Mimi niko na experience ya kutosha. Nimekuwa mjumbe miaka 15. Nimekuwa naibu wa rais miaka 10. Kuna experience nyingine mimi nangojea. Mimi nimesoma. Na nimesoma vizuri. I am probably the most learned president has ever elected. Kenya has ever elected. Si ndio? So mimi nangojea nani? I have no excuse. That is why I must do all these things. Munisamehe kama nimewakosea, lakini wacha ninyoroshe hii nchi yetu inyoroke vizuri. This is what I'm, and I am very committed to it. Kubadilisha hii nchi. We must change this country. We are tumechelewa na kuzunguka na maneno madogo madogo. Let us for once focus on changing the country. Na mimi niko na bahati hata zaidi. Unajua sasa mimi leo ni kiongozi wa Kenya Kwanza, which is the ruling coalition. Na mimi tena ni former deputy party leader ya opposition. Mimi nilikuwa deputy party leader ya ODM. Sasa nobody else has the network kuunganisha pande hii na pande hiyo na kusukuma pamoja. So I have a unique position. That's why naunganisha watu wote sasa tusukume. Kwa sababu hii Kenya isonge inahitaji wengi wetu tufanye hii kazi pamoja. So nawaomba tafadhali tufanye hii kazi pamoja. Watu wa KTDA mnasemaje? Si tufanye hii kazi? Si tubadilishe hii nchi jameni? Yes. Ndio mnaona nimetafuta mzee Tinga, nimetafuta former president, nimewambia tuketi chini pamoja, tupange hii nchi isonge, so that we have a country we are proud of, tuweze kusukuma iende mbele. Siasa itakuja baadaye, tutaongea mambo ya siasa. Siasa iko 2027. Kila mtu atakuja kiwanja, there is no problem. Ama namna gani? Yes, kila mtu akuja na story yake hapo. Na hata wale wa upinzani nimewaambia tafadhali jipangeni. Kasongo, sijui Ruto must go. Oh, sijui one term haitoshi. You need to have a plan. Ama?
Lakini mkikaa hamuna agenda, hamuna mpango, hamuna sera, hata akili inaonekana hamuna. Sasa kwa sababu kama wangekuwa na akili si wangekuwa wamepanga panga kitu. Watuambie huyu Ruto amefanya affordable housing imefika hapa. What can they do? Ati wanataka kuabolish. Sasa hiyo ni akili gani? Anyway, sitaki kukorofishana na watu. Tumekuja mambo ya pesa. So watu wa KTDA, I am very happy that today we are releasing a check to you. My request to KTDA is that this money must get to the farmers. Wacha nirudie tena, Bwana Chairman. Wewe ni rafiki yangu, tunajuana siku mingi. Hii pesa ifike kwa wakulima, kwa sababu msinifanyishe kazi mingi kwenda kutafuta alafu ipotelee hapa katikati. Wacha ifike kwa wakulima, na mimi niko na imani mtafikisha kwa wakulima. Mimi nawatakia heri, nawatakia baraka. I am looking forward to another opportunity when we can have a conversation about tea and when we can have a conversation about our nation. Asanteni sana and God bless you.